Kama kawaida tumerudi tena katika kipindi chetu kile kile cha Bongo Connect, kipindi ambacho tunazungumzia mada mbalimbali, mada ambazo zinakuwa zimetrend sana katika mitandao yetu ya kijamii. Mpenzi msikilizaji, leo tumekuja na mada ambayo inamuhusu msanii mkubwa wa Kitanzania, msanii almaarufu kama Harmonize. Msanii huyu kama tunakumbuka maisha yake ametoka mbali sana mpaka kufikia hapa alipo sasa. Ni msanii ambaye ni mchapakazi, msanii ambaye ana sifa nzuri, msanii ambaye hana roho ya kutu, msanii ambaye sio muhuni, ni msanii ambaye anajua nini ambacho anakifanya. Mpenzi msikilizaji, kama tunakumbuka Harmonize alianzia katika kuwa machinga, ukafika muda akaenda kwenye BSS Bongo Star Search. Alipofika katika Bongo Star Search, kama unakumbuka, aliimba pale. Baada ya kuimba wimbo wa Malaika, akaulizwa ni wewe ambaye ulikuwa unafanya mazoezi hapo nje? Akadai kwamba ndiyo, alikuwa ni yeye. Basi wakamwambia hajui kuimba, akatafute kazi nyingine za kufanya. Lakini kwa kuwa alikuwa ana nia moyoni, alikuwa anajua nini ambacho anakifanya, hakuweza kukata tamaa. Ndipo ambapo alichukuliwa na Simba, Diamond Platnumz, akasainiwa katika lebo ya Wasafi WCB. Pia akajiunga katika kundi lile na kuanza kufanya vitu vizuri vizuri zaidi. Baada ya kufanya vitu vizuri hivyo, akaweza kupata mambo ambayo alikuwa akiyastahili. Pia akaweza kuwekeza vitu vyake katika majumba ya kifahari, magari ya kifahari. Baada ya hapo, Harmonize akaamua kutoka katika lebo ya Wasafi WCB na kwenda kuanzisha kundi lake jipya la Konde Gang. Baada ya kutoka katika hilo kundi, kama tunakumbuka, alikuwa ameengage in love with Jacqueline Wolper. Baada ya hapo wakaja wakaachana na akafunga ndoa na Sara na akatoa wimbo wake wa Never Give Up akimshukuru Simba na kuwaasa watu katika jamii kwamba wasikate tamaa. Maana Mola ndiye muweza. Kama tunavyojua Harmonize hakuweza kukata tamaa, yeye alikuwa machinga, akaenda BSS wakamkejeli, mpaka sasa hivi anainua vipaji vya watu wengi. Tumeona ameweza kumsaini Ibra katika lebo yake. Anaendelea kufanya vizuri zaidi. Hayo ndio mafanikio ambayo aliyokuwa nayo msanii huyo Harmonize, mkurugenzi wa lebo ya Konde Gang. Mpaka sasa hivi ana mali zake za kutosha na anaendesha biashara zake na muziki wake na maisha yake kwa umaarufu, umakini na ustaarabu na nidhamu aliyokuwepo nayo.